Halo?
Hello Sara.
Niambie.
Enoki hapa.
Nishakupata.
Fanya kitu kimoja. Unaweza kuja sehemu ile ambayo huwa tunakutaniaga hapa?
Kuonana tena? Lakini sinajua mimi mke wa mtu.
Sishakwambia achana na wewe muuza madafu. Muuza madafu atakupeleka wapi na wewe? Sawa ameniwahi lakini sio shida sana.
Mume wangu ametoka kidogo.
Njoo na zawadi yako nzuri bana.
Okay, sawa nakuja, lakini iwe basi haraka ili niwahi kurudi.
Ndio maana nakupendaga hivyo. Njoo mama.
Okay, sawa. Enoki. Eh? Sasa kwa nini umekuja hivi bwana? Sasa ujitokeze, mimi nitakuonaje? Enoki. Enoki, hapa unajua nitakiwa niwahi.
Sara.
Be.
Hii ndio sehemu ambayo waga unakutana na Enoki, si ndio?
Hapana.
Unashindwa kukaa nyumbani utulie, kila siku wewe ndio waga unakutana hapa na Enoki. Ndio sehemu yenu hii.
Bahati mbaya.
Hakuna cha bahati mbaya sahihi makusudi. Unatoka nyumbani unakuja kukutana hapa vichakani kabisa, unakaa wewe mke wa mtu unakaa vichakani hapo unajiaibisha. Yaani wanawake sijui mpaka wapewe nini jamani? Yaani uliziki. Eh? Yaani laiti wewe ungekuwa ufutio mama, ungekuwa umeshaisha. Unatumika sana. Ina maana mimi sikufai. Imefikia tu sasa unanizalilisha, unakuja kusubiri mtu mwingine vichakani hapo. Watu wakipita barabara hapo kaona mke wa mtu anasubiri mtu vichakani hapo, unafikiri mimi watanielewaje? Jamii itanielewaje mimi? Sara, Sara, unataka kuvuka mipaka sasa. Unavuka mipaka. Ah, naomba utangulie nyumbani. Nikukute nyumbani mara moja. Enoki, wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu, si ndio? Yaani inafikia hatua mke wangu unaidiana naye mkutane hapo. Yule ni mke wangu na nina haja ya kumchunga mimi kama mme wake. Akipata shida watakao niuliza ni wazazi wake. Sio kama unanielewa. Familia yao inanitambua kuwa mimi ndio mme wake. Na familia yangu mimi inamtambua kuwa yeye ndio mke wangu. Sasa kwa nini unataka kuniharibia mke wangu?
Baza, nimeshakwambia tuyamalize, wanaume wanakaa na
Enoki, hivi una haya kabisa, unasubutu kumtongoza mke wangu, unamwahidi tena mkutane vichochoroni. Message zote, mawasiliano yote mnaowasiliana mimi nimeshayajua. Muda mrefu nakufuatilia tu. Una zawadi unataka kumpa mke wangu. Zawadi gani unataka kumpa mke wangu baba? Yaani wewe ndio bingwa kutoa zawadi. Unamshawishi mke wangu anaacha nyumba anakuja hapo kuja kupokea zawadi yako. Ina maana wewe ni bora zaidi kuliko wanaume wengine, si ndio? Sasa nakushauri, nakupa tahadhari pia. Naomba utafute mwanamke uoe. Usipooa utaolewa.